Kwa jina naitwa Hassani Muhammad Rai. Hassani mimi mwenyewe, Muhammad baba yangu, Rai ukoo, yani bin maarufu. Unajua maeneo yetu sisi watu wa pwani tunakuwa na ule umaarufu wa ukoo, au AKA unaweza ukaniita Ligania. Mimi shughuli zangu ni sanaa, na naamini wengi wao walitamani kujua sanaa hii imekujaje, lakini nilianza sanaa baada ya kufeli kwenye mambo ya mpira. Maana mimi nilikuwa striker mzuri kwa kweli, zile dadana mbili tu, hata kama Israeli anakuja anasema nataka kutoe roho, piga danadana 10, basi naweza nikampigia hata 100, ingekuwa miongoni mwa watu wangenusurika kifo kwenye mambo ya football. Lakini malengo yangu yalikuwa huko, na hiyo ilikuwa kama kishawishi, na kakaangu anayenifuata nitamtamka baadaye, sababu yeye alikuwa na mpango kipindi hicho kidogo umatemate anao, sasa hivi wanaita maokoto, alikuwa na timu ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo na mimi kama mdogo wa mwenye timu nikawa na, hata kama sijui nilikuwa na pango, lakini baadaye nikawa mwenye uwezo. Kwa hiyo hasa ilikuwa kwenye mpira, football, nafikiri ilikuwa kifamilia walinipa support kuona kwamba inawezekana ningefika mbali, lakini ilikuwa sawa na kumchukulia zamana mwehu. Lakini chanzo kikubwa mimi bwana nilikuwa napenda sana kucheza ngoma za asili zile. Kwa ndugu zetu wa pwani kule wanafahamu mimi kabila langu bwana ni Matumbi. Kwa hiyo kuna ngoma inaitwa Linguchu. Sasa ile Linguchu ile ilikuwa naruka nayo kweli, nikiambiwa kukuna nazi na kuna nazi kweli kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona nacheza ngoma, kumbe mimi nilikuwa ni talent, yani ni kipaji. Ilikuwa naweza kubuni michezo mbalimbali, style, yani style kama sasa hivi wanasema kwamba full style. Nilikuwa kidogo naweza kuyafanya hayo. Basi nikajikuta na hama kutoka kwenye mpira nikaingia kwenye sanaa. Kacheza ngoma za asili, toka kwenye ngoma za asili kila unapozidi kukutana na watu wanakuambia, wewe bwana, kwa nini usifanye kitu fulani bwana? Kwa nini usifanye kitu fulani? Kwa hiyo nikawa nacheza ngoma za asili, lakini naye vile vile nikawa nafanya biashara za mitumba. Sasa katika wale miongoni mwa wale waanzilishi wa kupiga wanaita debe. Sasa hivi ukitembea maeneo ya Dar es Salaam au miji mikubwa, ile kupiga debe imepotea. Sasa hivi unakuta wanapiga makofi huko wanaimba, lakini sisi ilikuwa ni maneno kwa maneno, tulikuwa tunapiga hivyo. Kwa hiyo ikawa kipaji changu kinaonekana, baadhi ya watu wakaniambia, wewe bwana msanii bwana, wewe una kipaji. Lakini mimi nilikuwa najichukulia kawaida. Na kipindi hicho wakati nafanya hayo mambo, kulikuwa na vikundi ambavyo vidogo vidogo kwa kipindi hicho, kwa sisi wadogo wadogo, vikundi vikubwa vilikuwa kama vitatu. Kulikuwa na Kibisa kwa kipindi hicho ambacho mimi nachipukia chipukia kufanya mambo haya, lakini vile kulikuwa na Muungano, na hawa wote walikuwa ndio viongozi kipindi hicho, kina Mzee Majuto marehemu mzee yule, sisi tupo wadogo wadogo, watu wanakuja wananiambia, bwana kajiunge bwana kina Majuto bwana. Naambia sasa mimi nikajiunge kina Majuto, yani mimi nikaona kama kitu tu, yani kama vile sikielewi, kwa sababu akili yangu yote ilikuwa kwenye football. Lakini kadiri muda ulivyozidi kwenda, baadhi mpaka ndugu yangu huyu kakaangu naye ambaye alikuwa yeye ni mwanzilishi wa timu za mpira ambaye yeye alikuwa anazifadhili, akaniambia, sasa bwana mdogo, huku unakokwenda hebu pambania hii sanaa. Kwenye mpira umefeli, lakini kwenye sanaa naona una kitu unaweza ukafika mbali. Lakini naye nilikuwa simuelewi, kwa sababu nilikuwa naona sasa mimi yani ni kitu gani ambacho kinaweza kikanifikisha katika hapo. Nikawa naona nachukulia kama kitu cha kawaida, lakini kwa sababu ilikuwa ile talent Mwenyezi Mungu amenijalia, hiyo ni karama kwa namna fulani, sababu unaweza kufanya kitu kingine wewe unajiona unakimbilia huku, kumbe huku. Kwa hiyo nikaingia moja kwa moja kwenye mambo ya sanaa, kawa naanza kuigiza, lakini vile vile sisi ndio waanzilishi wa jiji la Dar es Salaam. Ukizungumzia wale comedy au wanaitwa wale wazee wa varaguzi, sasa hivi wameibadilisha jina, wanaita stand up comedy. Na uanzishi wetu, kwa sababu sisi ilikuwa naishi maeneo ya Tandika, kwa hiyo kina Babu Kachupi, kwa wale wenye umri wangu wanawajua, tulikuwa tunakwenda sehemu natafuta center, mnasimama, mmoja anasimama huku, mwingine anasimama huku, kinawekwa kiroba kati. Sasa hapo ndo nikaona sasa sanaa ndo naingia kwenye sanaa sasa, kutoka kwenye mazingira ya kawaida Ya kujua maana ya sanaa ni nini. Kwa hiyo sasa ikawa kama ndio ajira yetu, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunavaa nguo chafu, umevaa kiguo kitight kimebana, umefunga tumbo, tai, kwamba unaona pengine ndio yani ndo vibe, pengine mtu atakuelewa hivyo. Kumbe ilikuwa tunafanya kwa namna ya maono yetu kwa kipindi hicho, tunaona kama ndio sanaa ilivyo, kumbe sanaa sio hivyo. Sanaa inatakiwa uwe na mtanashati, uonekane. Kwa hiyo sanaa ni talent, ni maneno yako. Maneno yako ndio sanaa. Kwa hiyo uwe umevaa suti, uwe umevaa kanzu, ili mradi tu usikiuke maadili kwa namna ya kuonekana umefanya kitu tofauti na muonekano wako au namna wewe unavyojichukua. Lakini sisi kwa mwanzo tukaona hivyo. Kwa hiyo tukawa tumefanya hiyo kwa ajili ya Dar es Salaam, hakuna aliyekuwa hajatujua sisi watu wa Tandika. Kwa hiyo mpaka ndugu yetu namshukuru Chege alijua tulichokifanya. Mpaka akasema Manjegeka, akaizungumzia Manjegeka. Tumeona ni msanii ambaye alitupa respect kwa neno lile Manjegeka, kwa sababu neno Manjegeka limetoka kwetu sisi, kwa sababu tulikuwa tunaita Manjegeka msingi maneno, asala roho, pesa makaratasi, mwenye 100 mwenye 200, ukitoa 10,000 chenji inarudi, yani nakupa 5,000, mazingira hivyo. Yani maneno yetu ndio ilikuwa inaitwa Manjegeka, yani kwamba tunazungumzia maneno yetu ndio yanayotufanya tupate maokoto. Kwa hiyo tukaingia humo tukafanya. Sasa kadri unavyozidi kwenda na watu wanazidi kukuona, kadri unavyozidi kwenda watu wanazidi kukuona, lakini Mungu amtupi mja wake. Ikawa kama ni surprise, lakini ndio hivyo Mungu anapopanga jambo linakuwa. Wakati tunaendelea na hizo shughuli za mitaani, akatokea jamaa mmoja, jina kidogo amenitoka kidogo, lakini alikuwa ni Msukuma yule. Ilikuwa mwaka 2008. Ilikuwa 2008 mwezi wa 7 tarehe 18 nafikiri au 17 hivi. 17 au 18. Akasema bwana, mimi nina harusi Mwanza, jiji la Mwanza, naoa. Lakini kwenye kuoa nahitaji nyinyi muende mkanifanyie comedy. Nitawalipia nauli, nitawapa na posho, nawaambieni shilingi ngapi. Sasa mtihani ukawa hapo, maanake kutoka kwenye uchekeshaji na kujua sanaa ndo hapo sasa sisi tulikuwa tunajiona wachekeshaji sio sanaa. Lakini jamaa alitupa ofa akasema kwamba kutokana na talent na vipaji vyenu, na mimi jiji la Dar es Salaam nawaona mara kwa mara, lakini nimeweka nadhiri yangu kwamba ninapotaka siku nikienda kufunga ndoa, basi lazima nyinyi muende muwe kama washereheshaji wangu. Kwa hiyo mniambie shilingi ngapi. Kwa hiyo akatuambia bwana, nawapeleka Mwanza, nataka munipe bei. Sasa kwa kipindi hicho sisi tupo mtaani, wakati tunatupiwa 100 100 200. Sisi tulimwambia tu tunataka 300,000. Tupo watu watatu. Nilikuwa mimi na kuna swaiba wangu, partner wangu anaitwa Kichungu, mzee wa Kisiju Sotele. Bila kusahau na kuna mwingine marehemu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu ametangulia mbele za haki, anaitwa Mr. Marapurapu. Kwa hiyo tukawa watatu. Tukahitajika twende Mwanza. Tukamwambia tupe 300,000, ila nauli, kula, kulala ni juu yako katika hizo siku zote ambazo tutakuwa tumenani. Basi jamaa kwa sababu alikuwa anatukubali, akasema basi haina shida, muda ukifika tutasafiri. Basi ilipofika tarehe hiyo 17 mwezi huo hiyo mwaka huu 2008 na 18 tukafanya safari kuelekea Mwanza. Kwa hiyo likatokea jambo kama surprise, lakini ni kwa uwezo wake Mungu mwenyewe. Tulikwenda kwa ajili ya harusi, na kweli ilipofika muda tukapanda jukwaani, wakati tuna perform sasa katika ile harusi. Hapo sasa ndo naita vijana sasa kutoboa. Watu wakaona, sema ah, jamaa wametokea wapi kwenye ile harusi? Kumbe kuna viongozi wa media kubwa tu ambayo ni Star TV walikuwa pale. Basi tumefanya performance. Kumbe viongozi, kulikuwa na kiongozi mmoja naye Mwenyezi Mungu amjalie heri, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anaitwa Ahmed Juma Baragaza, mzee wa kipindi cha Mambo Mambo, lakini yeye ndo alikuwa kiongozi wa Futuhi, yani tuseme chief producer wa Futuhi. Basi wakati tumeshuka jukwani, jamaa akasema hapana, hao jamaa wamekujaje? Akamfuata bwana harusi, akamwambia bwana, hao watu umetoka nao wapi? Sema hao jamaa nimewachukua Dar es Salaam. Wapo kituo gani? Akasema hao jamaa wapo mitaani tu jiji la Dar es Salaam. Hao jamaa kula kwao ni namna wao maneno yao wanavyotupiana ndivyo, na mimi niliwapenda tu kwa sababu ya mazingira. Nikasema siku ya harusi yangu wakati nasoma kule chuo kikuu nilikuwa nakutana nao njiani pale, nikifika pale maeneo ya Ubungo na wakuta. Kwa hiyo niliwaambia hivyo, na kweli nilipofika ndio nimekuja nao. Kwa hiyo hao ni watu underground tu bwana. Ahmed Baragaza akamuuliza tena, hawapo katika media yoyote? Akasema hawapo.